Safi sana.
Bwana, leo inaonekana kama mna vibe sana mashabiki wa
Yaani nina vibe sana, hata mke wangu nishampigia simu kwamba ajiandae vizuri kwa sababu alikuwa katika mazingira ya siku ngapi ngapi zile. Kwa hiyo leo nimeshamwambia mke wangu kwa sababu umeshakaa vizuri, basi jiandae leo, mimi nina furaha ya kutosha.
Bwana, siku ile ya airport tumekutana, ulizungumza kwamba safari ya Simba ndio imeishia. Kweli ndio imeishia.
Ndio.
Furaha yako na iko vipi? Lakini mashabiki wa Simba pia wanaambiaje? Timu yao ndio rasmi ishaondolewa.
Unajua siku zote mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mimi siku niliongea airport pale, kimekuja kudhihirika hapa. Mimi nilichokuwa nataka Simba waumie kwa theluthi ndogo. Unajua ile kuumia kwa theluthi ndogo ndio hii. Kuna wengine Wakristo mule, lakini baada ya swala, baada ya mpira wamefanyaje? Wamesujudu. Yaani ile ndio kusikia kilibaki kimoja. Yaani hapo ndo kwenye mshono. Unajua maana ya mshono? Mshono yani hata kama mtu hajakupiga ngumi, lakini mtu akikugusa hivi ndio kuna mshono. Yaani ndio mshono. Yaani ndio mshono. Kwa hiyo ilibaki goli ngapi? Goli moja. Huo ndio mshono. Kwa mimi nimefurahi. Mimi Yanga Afrika kwa Lumpa Malaysia. Hakuna mtu kumlazimisha kushangilia kitu unachokitaka wewe. Duniani hakuna. Ndio maana kila mmoja anakufa siku yake, au sio bwana? Sisi tunapenda Kaizer Chief, hata Kaizer Chief, hata ikija timu nyingine, umeelewa? Hawa sio Gwambina. Timu yote ya nje ikija, sisi ni hivi hivi, hata kama mimi nitakufa watakuja wengine, system ndio hii hii. Ubaya ubaya. Sisi leo tuna furaha.
Naenda na nyinyi kwenye mashindano kwa msimu ujao. Vipi Simba akiwafanyia hivi kwa upande wenu?
Sema sasa kwa msimu ujao tuombe dua, maana timu yangu wewe unaelewa ndugu yangu. Tuombe dua inshallah Mwenyezi Mungu atustiri na sisi walau tuvuke. Timu yetu inshallah kwa msimu ujao tutakuwa vizuri. Kwa hiyo sisi tutajiandaa vizuri kwa sababu mwaka huu sisi hatuna wale viungo wa zamani wale kina Makame. Katoa assist Zesco, kaja katoa na hapa assist. Alafu anamaliza analia. Sisi hatuna vitu kama hivyo. Mwaka huu ni finish finish finish. Kwa hiyo sisi popote tunapokwenda inshallah tutafanya vizuri na usajili unakuja mzuri na kuna dokezo fulani nataka niwape lakini siwezi kuwapa. Kuna mtu tushamalizana naye kila kitu. Ila siwezi kumtaja.
Unazungumziaje kiwango cha mpinzani wenu mlichoonyesha leo?
Nani?
Simba.
Ananihusu nini mimi Simba?
Simba kama mchezo kama shabiki.
Ngoja kwanza, mimi Simba ananihusu nini? Simba mimi nusu chochote baza. Mimi mwandishi vipi bwana vipi huyu? Huyu gazeti gani huyu? Mimi Simba nihusu, mimi nazungumzia Kaizer Chief. Unaona kapteni kasaini hapa kwa sababu ana mahaba na timu yake, au sio? Na mimi nimekuja kumsupport, nimetoa pesa yangu, sijapewa pesa na mtu yoyote. Kiwango cha Simba kinihusu. Ni wao na timu yao, ni wao.
Akikutishi mbona kama umepanic fulani?
Kinamtisha?
Kusikia Simba.
Simba. Simba tishi bwana wewe, nani kuna Simba anatisha bwana? Simba ni nyau nyau tu ndugu yangu na kuoga. Simba uchawi uchawi tu mwingi.
Mbona Kaizer anaonekana kama kazidiwa katika kila idara?
Wao wanazaliwa na visomo. Visomo vingi, rukia nyingi kibao kwenye nani? Wiki mbili hapo watu wamekaa kwenye vyumba wanapiga Robert Nyuki nini, wanapiga nini? Unaelewa? Wao wamepigwa nkasusi wale. Ndio maana wamezidiwa, unaona kila wewe Kaizer Chief wale rafiki yangu haruki vichwa wale Kaizer Chief. Wale Kaizer Chief wale wanakula Soweto ndo hawa. Hawachezi mpira wa jamaa mpaka kafara. Temeke mimi nimekwenda asubuhi, nazi hakuna. Temeke. Hakuna nini? Hakuna nazi. Temeke nzima hakuna nazi. Nikasema labda Kariakoo nitapata maharage yangu yapate ladha. Kariakoo nazi hakuna. Nyumbani kuna panya, nikasema nitafute paka, paka hakuna. Baada ya mechi saizi ndio utaona paka. Mechi zimeisha. Saizi ndio utaona nyau, nyau, nyau.
Jezi yako sasa kwa captain unaisubiria?
Ndio nasubiria kapteni aliniahidi hapo baada ya game nije kwenye gari ananipatia jezi yake ya mechi, ndio nimekuja kuchukua. Haina haja shukrani.